Nichukue nafasi hii ni wapongeze sana viongozi wa chama cha baiskeli mkoa wa Tanga kwa kutuandalia haya mashindano. Hongereni sana. Niseme tu rais wa chama cha baiskeli, mchezo huu wa baiskeli ni miongoni mwa vyama ambavyo viko active katika mkoa wetu wa Tanga. Yaani tunavyo vyama vingi ambavyo vipo katika mkoa wetu wa Tanga, vingine vipo kwa majina, yani havifanyi mashindano kama haya, lakini chama cha baiskeli kwa kweli tunawapongeza kwa kujizatiti na kuandaa mashindano haya. Kwa hiyo viongozi, hongereni sana kwa jitihada kubwa mlizozifanya kuhakikisha kwamba mashindano haya yanafanyika. Tanga ilikuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo ilikuwa inafanya vizuri huko nyuma, lakini kwa sasa hivi hatuko kwenye ile top 5. Kwa hiyo mimi pamoja na viongozi wa chama cha baiskeli mkoa, hiyo changamoto tumeichukua. Na naamini hawa viongozi kwa nia walizonazo, mikakati walionayo, ninaamini tutakwenda kushirikiana kuhakikisha kwamba Tanga inarudi kwenye nafasi ile ambayo Mheshimiwa Rais umetuambia huko nyuma ndio ilikuwa nafasi yetu. Kwa hiyo ninaamini kwa kushirikiana, mimi naamini peke yangu siwezi na hata viongozi peke yao hawawezi, lakini naamini tutakaa pamoja tuone wapi tumeteleza, hatujafanya vizuri, ili basi mwakani tukija kuzungumza tuje na hadithi nyingine. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza washiriki wote ambao wamejitokeza kushiriki mbio hizi kwa namna moja au nyingine. Niwapongeze sana kwa hatua mliofika. Kwanza kujitoa kushiriki kwenye haya mashindano ni hatua kubwa. Kwa hiyo niwapongeze sana washiriki wote ambao wameshiriki mbio hizi, wameshiriki mashindano haya, na niwapongeze. Ninaamini wote ni washindi, ila tunaamini katika mchezo wowote lazima kuna wa kwanza, wa pili hadi wa mwisho.
Kipongeze chama cha baiskeli cha Tanga kikiongozwa na mwenyekiti wao Hussein Sherif kwamba leo mmeweza kufanya mchezo muhimu sana kwenu nyinyi na kwa Tanzania, kwa sababu ni mchezo ambao unachagua timu ya mkoa wa Tanga ambayo itashiriki kwenye ubingwa wa Tanzania mwezi wa 7. Mchezo huu utachezewa Mwanza mwaka huu. Mwaka jana tumecheza Arusha, mwaka huu umepangwa utachezewa Mwanza. Nitoe husia kwa makundi mawili makubwa haya yaliyotufanya tuwepo hapa leo, wachezaji na viongozi wa mkoa, chama cha baiskeli Tanga. Miaka ile mimi nacheza tulikuwa tuna ushindani mkubwa sana. Mimi nilikuwa nachezea mkoa wa Dar es Salaam, na wakati tunakwenda kwenye mashindano kuna mikoa miwili miaka hiyo ndio tulikuwa inatupa changamoto, tunaiogopa kwamba tunaenda kukutana na hawa jamaa. Mmoja wa mkoa huo ni Tanga na mwingine ni Morogoro. Lakini nafikiri kwa vijana wengi nikitaja Morogoro wanaguna kidogo, kwa sababu kwa miaka kadhaa zaidi ya 10 sasa Morogoro hatujawaona kabisa kwenye mchezo wa baiskeli. Tanga na Morogoro ndio walikuwa rivals wetu wakubwa sana Dar es Salaam. Kwa nini nasema nitoe usia kwenu? Kama Tanga ilishawahi kuwa ni moja kati ya mikoa 5 bora ya baiskeli Tanzania, leo kwa nini ukitaja mikoa bora ya baiskeli 5 Tanzania, Tanga huwezi kuitaja? Kwa sababu haiko kwenye ubora huo. Mimi nipo hapa leo mahususi kabisa kuanzisha hamasisho jipya kabisa kwa mkoa wa Tanga kwamba turudi kwenye nafasi tuliyowahi kuwa nayo, na hii haitaweza kurudi kama makundi hayo mawili niliyoyasema hayatafanya juhudi, kwa sababu kama hakutakuwa na wachezaji hakuna mtu atakayekuja hapa kuangalia mchezo wala kuchangia hilo walilochangia wenzetu. Na wachezaji wakiwepo bila uongozi hakuna kitakachofanyika pia.
Mchezo huu uweze kutoa wachezaji ambao watawakilisha mkoa wetu katika mchezo wa taifa. Na kwa nini tumeamua kuwashirikisha wanamichezo wengine?
Ili na kwa lengo la wanamichezo mengine kuutambua mchezo huu wa baiskeli na kuutambua na kuhamasisha wengine kuhakikisha kwamba mchezo huu unakuwa na kuukuza mchezo huu hasa katika mkoa wetu wa Tanga. Hata katika wilaya zingine salamu hizi zitafika na wao pia waweze kuhamasika kwa ajili ya kushiriki katika michezo hii. Hivyo hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza, lakini jingine ni kwamba ni kuukumbusha umma juu ya kusaidia watoto yatima pamoja na wale ambao hawajiwezi. Hii ni mara yetu ya pili kufanya mchezo kama huu wa kusaidia yatima, na michango ile midogo ambayo tunaikusanya kutoka kwa washiriki pamoja na kwa wale ambao wanatusaidia, yani wawezeshaji, basi tunahakikisha kwamba kile kiasi kidogo kinachosalia basi sisi tunakifikisha kwa watoto yatima kama jinsi ambavyo tumefanya mwaka jana. Sisi wito wetu ni kuendelea kushikamana katika kuleta chachu katika mchezo huu wa baiskeli hapa mkoani Tanga, lakini pia na taifa kwa ujumla, ambalo mchezo huu wa baiskeli unaonekana kama vile umepwaya namna hii tofauti na michezo mingine.
Kwa jina naitwa Hassan Sharifu, ni mkazi wa Tanga, pia ni mchezaji wa taifa. Mashindano mazuri, alhamdulillah, nimemaliza kwa muda wa masaa 2 na dakika 8. Safi. Nimeshiriki mara nyingi tu, mara nyingi mashindano, sio moja hii kabisa. Pia nashukuru wadau waliojitokeza na wale sponsors wote waliotusponsor, wametusupport angalau kutafuta, na bado tunaendelea kutafuta bingwa wa Tanga, washindi wa Tanga ambao watakuwa wakilisha taifa, kwa maana wachezaji wa mkoa. Kwa hiyo nataraji inshallah kwa wao wanaokuja nyuma, mimi nilikuwa kama kiongozi wao. Kwa hiyo nafasi ya kwanza pili tuachie wao, lakini mimi ni kwa sababu niko katika timu ya taifa. Kwa hiyo hawa wanaokuja inshallah tuko katika kuwatengeneza pia ili wao waweze na wao kushiriki mwezi wa 7 mashindano ya kitaifa. Ushindani si mgumu sana, ulikuwa kawaida tu. Tulitaraji pia kuwe na wachezaji kutoka mikoa mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya kufika, na tulitaraji kuwa tungepata challenge zaidi. Wapo wachezaji wazuri, lakini mimi nilitaraji wangekuja. Nadhani leo tungekuwa na jambo kubwa, tungeonyesha watu kwamba kila mchezaji namna gani anavyotrain. Hamasa kwa sasa hivi nashukuru hamasa inaanza kuinuka kidogo dogo, wakiwepo kama rais wetu Mwalimu Jackson akijitahidi katika kuhamasisha huu mchezo wa baiskeli, lakini na imani kwa sasa hivi kwa sababu tayari kuna mipango mingi ambayo imewekwa kwa ajili ya kuweza kuendeleza mchezo huu wa baiskeli. Nataraji tunaweza kufanya vizuri.
Naitwa Revocatus Sebastian, ni mkazi wa maeneo ya Maweni Kichangani. Nashukuru tumeanza salama, tumerudi salama. Ni juhudi ya mazoezi pamoja na kuwa umri umeenda, maana mpaka sasa hivi na miaka 53. Kwa hiyo nilikuwa napambana na vijana wengine watoto wangu. Kwa hiyo ni kwa ajili ya afya. Mwingine ukimwambia na miaka 53 aweza kaamini, atafikiri labda ni kijana lakini umri umeenda. Hivyo na wahamasisha wazee pia na vijana kwenye mchezo huu huumi mara kwa mara. Takriban na miaka 5 sijaumwa magonjwa aina yoyote, malaria nini. Kwa hiyo nawahamasisha waingie kwenye mchezo, aidha baskeli au jogging. Asante.
Kwa majina naitwa Waziri Asmani Masuri. Najisikia furaha sana kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kuingia katika ligi kama hii ya mashindano ya baskeli.